Pia kuna jengo moja ilikuwa kama mandhari. Kuna bwana mmoja alizidi kuendelea kufanya ibada hapa akiwa na Gurudev huyu, yani mtaalamu. Akachukua kitu kama naksha kisha akampatia.
ಇದು ಶಕ್ತಿ ಚಕ್ರ.
Alimwambia hii ni nguvu, yani shakti, nguvu.
ಮಾಡಿ ಸಂಪಾದಿಸಿದ ಶಕ್ತಿ ಚಕ್ರ.
Ni nguvu ambayo inatafutwa na watu wengi sana, kwa sababu umekuwa na matatizo mengi sana bwana mdogo.
ಅಟ್ಟಹಾಸ.
Leo naamua kuweza kukupatia moja kati ya nguvu hii itakayoweza kukulinda katika maisha yako.
ಪೂಜೆಗೆ
Naamini unapokuja katika kufanya maombi, basi Mungu anakuwa pamoja na wewe na kuweza kukusaidia.
ದುಷ್ಟರ ಆರಾಧ್ಯ ದೈವದ ಎದೆಗೆ.
Kwa hiyo kutokana na wale maadui ambao wanazidi kuendelea kufuatilia maisha yako, nimelazimika kuweza kupatia moja kati ya nguvu hii itakayoweza kupata kukulinda wewe, ili asitokee kiumbe yote ile kuweza kukuzuru. Hii ni moja kati ya ulinzi mkubwa mno.
ಒಂದು 5 ಮೈಲಿ ನಡೆದರೆ ಅಲ್ಲೊಂದು ದುಷ್ಟ ಕೂಟವಿದೆ.
Usiogope kwenda sehemu yote ile, usiogope kufanya chochote kile. Sasa mimi nakutakia safari njema huko uendapo. Akaompewa moja kati ya kidubwana hicho. Mzee ilibidi aanze kutililika mbio mbaya kwa ajili ya kuhitaji kuweza kuelekea maskani. Tayari kashapewa shakti, yani nguvu ambayo inaweza kumlinda yeye katika mambo kibao. Lakini wakati anapita katika moja ya maeneo haya, maeneo fulani huko katikati ya msitu, kulikuwa kuna kisima kimoja. Alafu pale kuna jamaa akamweka Mungu wake pale. Kwa hiyo anazidi kupiga maombi akimuomba Mungu amsaidie. Huyu jamaa anaonekana kuwa ni hatari kwa sababu ana mabodyguard kibao ambao walizidi kumzunguka, lakini pia ana nguvu fulani hivi ya kishirikina, yani nguvu ya kimiujiza.
ಆ ದೈವಿ ಶಕ್ತಿಯೇ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡವನ್ನಾಳುತ್ತಿದೆ.
Anazidi kuendelea kumwomba akimwambia kwamba wewe ni kiumbe ambao uliweza kujaliwa na nguvu kutoka kwa Brahma.
ಆ ದುರುಳ ದೇವತೆಗಳ ಕೈವಶವಾಗಿದೆ.
Wewe pekee tu ndio unaweza kunisaidia mimi maisha yangu.
ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು.
Nahitaji nguvu. Nahitaji niwe mtawala katika dunia hii. Nifanye chochote ambacho nahitaji.
ಶಕ್ತಿ ಕೊಡು.
Na kuomba Shakti Guru, yani guru mwenye nguvu au Mungu mwenye nguvu. Anazidi kumwomba. Anaamini yeye ndiye kila kitu katika maisha yake. Huyu hapa jamaa. Naam. Akiwa katika maeneo akahisi kitu. Nimekwambia ni kiumbe wa ajabu. Yaani kamuona huyu hapa jamaa anachungulia kutokana na nguvu alizokuwa nazo. Pale pale jamaa akatubiwa bonge ya silaha moja hii hapa matata sana kudadadek. Cheki inavyozunguka. Afanyeje sasa? Akicheza kule amekwisha. Hapo sasa. Do. Inabidi atoke mbio. Hii hapo inamfuata. Mama we. Piga pale kwenye mti. Da. Jamaa ikabidi atilike mbio mbaya. Alisonta tu boss. Vijana ikabidi wamfuate kijana huyu kwa ajili ya kuhitaji kumkamata. Mzee mbaba anatoka mbio mbaya. Mamchizi wakadiri naye. Wanahitaji wamkamate kwa ajili ya kumfanyia mbaya. Ibana, chuma inazidi kupendeza. Inaitwa Shakti Dori. Nguvu ya mdori. Mambo yanazidi kuwa poa sana. Hii ni 2020 mzee baba, hakuna kulala, tunawasha kama hivi. Jamaa anatilika mbio mbaya. Wale mamchizi wanazidi kumfuata kwa nyuma, wakihitaji kumnasa. Rai. Anacheki barabara hapa, sasa atapitia wapi? Kuna gari wakati huko linakuja. Akaona kudadadeki, yani hapa pangoje, nalilia timing ile gari. Woohoo! Cheki jamaa, pale pale wakati gari imefika, jamaa akajirusha na mai hapa. Pwach! Mpaka juu ya gari kudadadeki. Jamaa wamefika na farasi zao, mchizi yule pale anazidi kusepa. Kisha kazama zake ndani ya bodi la gari namna hiyo, kuna mabox kibao hapa ndani. Wale mamchizi wanakuja. Akaona wapi? Mkinikamata nyie, mnaweza mkachukua jukumu la kuweza kukamata moja kati ya nguvu yangu ile shakti. Akaichukua hii hapa, ni kama naksha. Hatari. Akaipachika katika kimdoli kimoja na kisha akafunika ile boxi. Akajua atafuatilia hili gari. Baadaye aliruka jamaa akaingia katika msitu. Lakini mamchizi wameshafika. Hana janja, hana pa kwenda. Yakavuta zile silaha za maajabu. Afanye nini jamaa? Katupiwa zile silaha za moto. Hizi hapa mzee. Ni shida. Cheki zinavyobadilika. Haha. Walimsambaratisha vibaya sana. Vibaya mno. Noma. Inaitwa Shakti Dor. Bonge mashine moja matata sana. Tunakuja katika upande wa pili.
Ni katika jengo fulani hivi yani la kifalme kama ambavyo unazidi kulitazama. Watu mbalimbali leo kwa wanakuja hapa.
Congratulations Mister Dhanraj.
Anaambia hongera sana Dashan Lodge. Karibuni.
ದೇವ್ರ ದಯೆ, ಈ 5-6 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಅವನು ಒಪ್ಸೋ ಅಷ್ಟೊತ್ತಿಗೆ ಸಾಕು ಬೇಕಾಗೋಯ್ತು.
ಅಂದಾಗೆ ಮದುಮಗ ಇಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತಾ
Anasema bana hapa kuna sherehe ya Rekha. Kwa Rekha anahitajika kuweza kuolewa.
Ready ಆಗ್ತಿದ್ದಾನೆ.
Jamani karibuni.
ನೀವು ಬನ್ನಿ.
Karibuni basi mkae. Asante. Wageni mbalimbali wanakuja kwa kuna binti anaitwa Rekha ambapo leo anataraji kuweza kukamilisha pingu za maisha.
ಅಮ್ಮ, Vishnu bracelet ಎಲ್ಲಿಟ್ಟಿದ್ಯಾ?
Mama,
ಎಲ್ಲೂ ಕಾಣಿಸ್ತಿಲ್ಲ.
Vishnu mimi sijamuona. Kwani Vishnu yuko wapi?
ಅಲ್ಲೇ ಕಬೋರ್ಡಲ್ಲಿ ಡ್ರಾಯರ್ ಅಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿ.
Atakuwa yuko ndani kule labda anajiandaa.
ಕಬೋರ್ಡಲ್ಲಿ ಇಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ?
Ina maana mpaka sasa hivi bwana harusi atakuwa yuko ndani anajiandaa. Makubwa. Wageni wameshafika.
Meenakshi, ಬನ್ನಿ ಬನ್ನಿ.
Basi ngoje mimi nikawatazame. Nakuja sasa hivi. Kuna mtu mmoja anawasha kile kinjiti cha kibiliti pale. Huyu ndiye anaitwa Vishnu na huyu pembeni yake anaitwa Rekha. Hawa ndio wanandoa wawili ambao wanataraji kukamilisha pingu za maisha. Lakini wapo katika ibada maalum sana siku ya leo. Tabasamu la mlembo bwana. Da, jamaa alipokea kimahaba ni uwe.
ಅಕ್ಕನ ಫೋಟೋ ಹೇಗ್ ಡೆಕೋರೇಟ್ ಆಗಿದೆ?
Anasema hakika picha hii ni mzuri sana. Lakini picha ambayo inaonekana kuiomba pale mbele, huyu ni bibie ambaye inavyoonekana kwamba tayari kashapoteza maisha kwa sababu kavalishwa ua.
ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಒಳ್ಳೆ ಮನ್ಸಲ್ಲಿ ಏನೇ ಮಾಡಿದ್ರು ತುಂಬಾನೇ ಚೆನ್ನಾಗಿರುತ್ತೆ.
Vishnu anasema kwamba huyu ndiye alikuwa kila kitu.
Rekha, ನಿಮ್ಗೋಸ್ಕರ
Rekha, Vishnu, tunasubiri jamani kule nje.
2 ನಿಮಿಷ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ ಬರ್ತೀನಿ.
Basi haina tatizo. Waambie kwamba tunamalizia ibada kidogo tunakuja. Lakini picha hii imekiwa mpaka sinduli, ina maana ni mke wa bwana huyu Vishnu ambaye inaonekana kwamba tayari alishapoteza maisha kwa muda mrefu. Wakati Vishnu anatoka, Rekha akabaki pale. Kwa hiyo ni mke mwenza huyu. Alizidi kupiga ibada. Wakati huo mama anakuja akiwa na ndugu wa Rekha, yupo katika ibada.
Deepa ವಿಷ್ಣುನ ಮದ್ವೆ ಆಗೋದಕ್ಕೆ ಪರ್ಮಿಷನ್ ಕೊಟ್ಲ ರೇಖಾ?
Deepa pamoja na Vishnu walishaachana kwa sababu tayari Deepa alishapoteza maisha.
ಗಳಿಗೆ ಅಡ್ಡಾಗಿ ದೊಡ್ಡ ಫೋಟೋಗೆ ದೀಪ ಹಚ್ಚಿ ಅಲಂಕಾರ.
Sasa mtu mwenyewe shakufa, picha yake ya nini we dada? Acha vitu vya ajabu bwana. Huyu ndiye Deepa. Anazidi kupiga ibada. Lakini Rekha akatabasamu kidogo. Na alisema,
ಶತ್ರುಗಳು ಸತ್ತಿದ್ರು ಅವ್ರಿಗೆ ಮರ್ಯಾದೆ ಕೊಡ್ಬೇಕಂತೆ.
hii ni ibada ya Sanif tu.
Deepa Vishnu past.
Deepa na Vishnu
ಇದ್ರು ನಾನು
walishaachana.
ಗೆದ್ದಿದ್ದು ದೀಪ ಅಲ್ಲ.
Maisha ya Vishnu hayako mikononi kwa Deepa. Maisha ya Vishnu yapo katika mikono yangu kuanzia leo. Kapoliza ile tambi. Ina maana anamchukia Deepa. Alafu anajifanya eti anampenda. Kudadadek. Huyu ni mama wa Rekha. Na huyu ni ndugu wa Rekha. Wanamwangalia Deepa aliyekuwa mke wa Vishnu. Basi ikabidi Rekha aende kule ukumbini sasa. Anakutana na baba watoto mtarajiwa. Do. Kampa mkono. Mzee mbaba kachukua mkono wa bibi mtarajiwa. Wanapita zao mbele huko. Mambo yanazidi kuwa guda. Safi sana. Wakati watoto wawili wanapita hapa, huyu mtoto mmoja anaitwa Anania na huyu mwingine anaitwa Loit. Lakini huyu jamaa ana mtoto Vishnu. Sasa mtoto wake amuoni. Ilibidi achomoe mkono pwachu kwa biharusi. Cheki mambo hayo. Anampenda sana mtoto wake.
ಸಾನ್ವಿಯಲ್ಲಿ
Sanville, mtoto ndo Sanville.
ನೋಡ್ತೀನಿ.
Ngoja nikamtazame.
ನೋಡ್ತೀನಿ.
Naenda kumtazama mwenyewe. Hatari.